Ndugu meneja, kuna mambo kadhaa ambayo nimeyataka nizungumze hapa. Kwanza, katika kuzunguka kwenye mabanda haya, nilipokuwa napata maelezo nikawa na connect shughuli zinazofanyika hapa, na niseme tu kwamba nilikuwa nauliza maswali pale. Kwa mfano kile kitengo cha uokoaji, nimefurahi mliposema kwamba ile kazi ambayo inafanyika pale ni maonyesho kwamba usalama uko mgodini, lakini kumbe tukipata shida maeneo ya jirani mnaweza kutusaidia. Naomba kujipigia makofi. Mimi sikujua kama mnaweza kutoa hiyo huduma hapa, kwamba watu wa Tarime na mkoa wa Mara wajue kwamba mna vyombo, mna wataalamu, mna zana za kisasa kabisa, na kama tukipata majanga ya moto, ajali mbalimbali mbaya na kubwa, mnaweza kusaidia. Hilo jambo zuri sana. Lakini nimeuliza pale kwenye survey, wakaniambia hata vijana wa vyuo vikuu mnawakaribisha katika mgodi kuja kujifunza na kupata uzoefu, lakini vile wanaweza kuja kusoma, kwa sababu maeneo mengi kwenye vyuo hatuna vifaa vya kisasa kama vya Barrick North Mara. Kwa wakija hapo watajifunza, lakini pia wanakuwa impressed. Akiwa mwanafunzi anakuja kutembea tu kawaida, hata wakati wa likizo, kama mwisho wa mwaka mkatoka kufungua milango, wakaja wakatembea tu wakapata ile elimu, ina hakika wakienda shuleni watakuwa so ambitious na wataperform vizuri, kwa sababu wanaona na kuamini kwamba hilo linafanyika. Kwa hiyo pia jambo zuri ambalo nimeona mnaweza mtusaidia na taarifa hizi pale. Nimeshauri pia mnafanya kazi nzuri sana ya kutunza mazingira, lakini mnafanya water treatment, kutengeneza maji yale maji machafu na maji ambayo yanatumika. Mimi ushauri wangu ni kwamba katika shughuli ya kitengo cha maji ni muhimu mkapanua hiyo elimu kuanzia sisi viongozi wenye viti wa vijiji na madiwani, lakini pia na wananchi ambao wanazunguka hasa mgodi huu, ili wajue kwamba maji yanatengenezwa, maji yanakuwa treated na ni salama kwa mazingira hayo, ili tuzungumze lugha moja, sisi viongozi tuseme lugha moja na nyinyi watu wa mgodi muongee lugha moja, itapunguza pia maneno maneno kule mtaani, na ikiwezekana kwenye shule za sekondari hizo za msingi wapate fursa waende kwenye water plant waangalie treatment process zote zile, itawasaidia. Tunataka wanasayansi na ile pia ni sayansi ambayo inafanyika pale. Sisi wana chemistry tunajua kwamba ile ni kazi ya sayansi inafanyika. Cha muhimu hapa ni ile taarifa iende kwa wananchi ili tuzungumze vizuri. Lakini tufurahi tulipokuja mara mwisho hapa tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu, alikuwa na kaimu mkoa wa Mara hakuwepo. Tukaenda pale kwenye shamba la mboga mboga kwenye sehemu ile sekta ya mahusiano, na nimefurahi kwamba tulichozindua siku ile, leo mboga zimeshakomaa na zinatumika na vijana wamepata ajira. Hiyo inawapa mileage kubwa sana kwa maana ya kutoa mahusiano kwa vijana pia kwa akina. Naomba mjipigie makofi kwa hatua hiyo. Na tuliomba muongeze pia mradi, ikiwezekana miradi ipatikane mingi. Tungetaka sisi matumizi yote ya kawaida, mboga mboga na vitu vingine vipatikane ndani ya wilaya ya Tarime. Tuna uwezo wa kulima, tuna vijana wa nguvu na tuendelee kutoa ushirikiano kwa namna hiyo. Na ndio maana mkiniita anakuja, kwa sababu mambo mengi ambayo tunazungumza mnaendelea kwa mnafanya kazi. Tunashukuru sana kwa kutoa ushirikiano, na sisi tutawapa hiyo kazi. Pale kuna watu ambao wanahusika na ajira. Katika eneo lile kulikuwa na malalamiko kwamba watu wanaomba kazi, kuna wageni wengi wamejaa hapa. Nimefurahi kwenye grupu la mahusiano mmeniunganisha kwenye WhatsApp. Kwa mnapotangaza zile ajira huwa anasoma. Na wenye vitu wenyewe ikionekana mtu ameomba ambaye sio hapa, mnashirikiana kuwabaini. Endelee na ushirikiano huo, inajenga mahusiano makubwa sana, na sasa ofisi mmeiboresha vizuri. Na chochote ni kwamba tunatangaza kazi nyingi, vijana wetu wengi hawana uzoefu au hawana wataalamu ya kutosha. Ndio maana tumekubaliana tunajenga VETA na tumeshapata ramani, tumepata hati ya eneo lile. Kwa ina maana mwakani mapema ujenzi wa VETA utaanza. Tutashauri pia kwenye moja ya mafunzo itakayotolewa iwe ni sehemu ya madini, kwa sababu madini yapo kwetu. Ikiwezekana vijana wasome mambo ya madini, wapate zile kazi ambazo wanaweza qualify katika eneo hili. Tutaomba ushirikiano wenu pia mtupe katika eneo hilo. Sisi tumeshafanya kazi ya serikali kwa maana kupata eneo kwenye Michuni imepatikana kwa Nyamongo, tumeshapata ramani yake na hati miliki. Tutatenga fedha kwenye CSR tujenge VETA, wale watoto ambao waliishia darasa la 7, wale ambao waliishia kidato cha 4, waliishia kidato cha 6, ambao hawaendi kwenye vyuo wapate angalau utaalamu, utawasaidia mbele ya safari katika maisha yao, lakini pia katika kujiletea kipato. Jambo lingine ambalo niliona pia ambao naomba kwa namna ambayo mmeandaa shughuli vizuri ambayo kauli mbiu ya kazi na familia, mimi nataka nishauri kwamba Wazazi mliopo hapa, ni vizuri vijana wetu wapate fursa wa kuona kazi inayofanyika, na wote mlioalikwa hapa ni mabalozi wa Barrick North Mara. Tusiishie kula na kunywa. Kama kuna jambo la kuwashauri sema kuboresha, tuwashauri vizuri. Kama kuna sehemu ya kuwasemea vizuri, tuwasemee vizuri. Iko vita kubwa ambayo inaendelea ya juu ya mgodi huu, maneno mengi sio watu wa misomi kwenye mitandao wanazungumza vitu vingi sana. Mambo matukio kama hayo, mahusiano, uwazi wa kupata ajira, kukaa na watu pamoja, hiyo haizungumzwi kule mtaani. Nadhani ikizungumzwa pia itawasaidia hawa ndugu wapate namna ya kufanya kazi vizuri, lakini pia waendelee kutoa ushirikiano na watu watambue kwamba sisi tunaanza kunufaika katika eneo hili. Tumefurahi sana sisi madiwani, ukiuliza hapa, ile fedha CSR ilikuwa imeleta mahusiano mabaya sana. Tulipambana na mkatoa ushirikiano, na mimi nilisema mpaka kwa waziri mkuu, nikasema mpaka bungeni, nikamwambia mpaka Mheshimiwa Rais kwamba itakuwa ni aibu sisi tuna fedha kwenye mgodi wa Nyamongo pale Barrick North Mara, alafu fedha zinachelewa kwa muda mrefu. Yaani wenye mgodi ambao wanataka kutupa fedha wameona uchungu mpaka wameandika barua kuonyesha kwa nini wanachelewesha kutekeleza miradi. Ile barua ilitupa nguvu sana, na serikali imechukua kwa uzito. Dr. Samia ameshatoa maelekezo, watabadilisha na zile kanuni, ile bureaucracy yote itaondoka, fedha kutumika immediately baada ya kutengwa na iende kwenye miradi. Na sasa Barrick North Mara haiko kwenye kata 5 tu na vijiji 11. Ukienda kwenye kata zote 26, kila mahali wanajua kuna CSR, kuna Barrick North Mara. Imewatangaza sana kwa sababu kila kata imepata mradi wa fedha kutoka hapa. Tulipeleka kule 30%, 70% ilibaki kwenye kata hizi 5 na vijiji 11. Kila mbunge diwani aliyekaa hapo Bugumba pale Mlito wamepata msaada, ila ameomba Mlito ingie kwenye vijiji 11 ili wapate huduma kama watu karibu na mgodi hapa. Lakini washukuru vijiji jirani walikubaliana, wamempa zaidi ya milioni 75. Tunataka mwakani Mlito sekondari ianze kufanya kazi hapo Matongo kupitia fedha ya CSR. Wameshafungua shule sekondari na Bichune, watoto wanasoma pale. Wale mpaka kwa kubwa kama sisi wajua kama wamesoma kwenye shule ambayo imejengwa fedha kutoka CSR ya Barrick North Mara. Hiyo kumbukumbu haitafutika katika eneo hilo. Ni kuona viongozi wa vijiji wanashiriki shughuli mbalimbali. Na watu wa mgodi wana changamoto hapa. Wamesema mara kadhaa kwenye vikao, ni vizuri kukumbushana. Kuna matukio yanatokea tokea. Tumezungumza sana na meneja wa mgodi kwamba kwa kuwa mgodi ni kwa maslahi yetu na wao wenyewe wawekezaji, na mgodi huu una share ya serikali, wametuambia wanalipa 30% na wamepata zawadi kwa kulipa kodi vizuri serikalini. Sisi wabunge wenu na viongozi wenu wa chama cha serikali, hii fedha ambayo inalipwa katika wawekezaji wetu hao ndio ambao tunalipa mshahara na shughuli mbalimbali. Hata barabara ambazo mnaziona zinalimwa hapo maana yake hiyo fedha. Niombe viongozi wenzangu kwa vijiji hivi tuendelee kuhimiza vijana wetu wasisumbue mgodi kwa kufanya ule uvamizi ambao umeleta madhara sana kwetu hapa. Tulichoongea na mgodi ni kwamba tutafute namna ya kuwasaidia vijana wetu hasa wachimbaji wadogo. Na meneja aliahidi kwamba wanaweza kupitia Wizara ya Madini kazi ambayo inaweza kuifanya, tufanye mkakati. Kama kuna watu wanachimba chimba, tulisema sio kuwafungia watu mashimo wale ambao wanachimba huko mtaani, wale wapewe elimu, waelekezwe, wapewe utaratibu na wasaidie vitendea kazi ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Watu wa Nyamongo hapo ukiwaambia usichimbe dhahabu, watakwambia bora tuhamishe hapo kabisa, kwa sababu wengine maisha yao ni hayo kila siku, maisha yao ni dhahabu na dhahabu ni wao. Kwa kama mtu maisha yao ni hayo, tuangalie namna ya kuweza kuboresha kuwasaidia. Na mgodi umekubali kwamba tayari kuwasaidia, ikiwa ni pamoja na kutoa vitendea kazi, lakini kupitia Wizara ya Madini na Mheshimiwa Doto Biteko yupo tayari, tumeshazungumza naye, hana shida, tutaifanya hiyo.